Pia ni mfanyabiashara, lakini pia baba pia ni mfanyabiashara, na hongereni, hivi karibuni tunaona umefungua duka la suti la Rich Mitindo nadhani. Hongereni kwenu. Kuna story ambayo ilitrendi sana, ilikuwa kwenye harusi ya Aristote. Tuliona Chidi Designs aliongea vitu vingi sana kuhusiana na biashara yake, na moja kitu ambacho alikisema ambacho nilikiona kwenye mitandao ya kijamii haswa, alisema kuwa kuna watu wanatumia wanawake zao kunishusha kibiashara. Watu wakaunganisha dot kuwa pale umetajwa wewe kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna post ambayo nadhani ulipost, kuna kitu uliandika, watu wakaunganisha dot kuwa roga na vitu kama hivyo, hata Kenya wakufahamu. Niambie, kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako na Chidi Design?
Hapana, hakuna kitu kinachoendelea, lakini pia ikumbukwe kwamba yule ni binadamu pia. Huwezi jua alipelekewa maneno vipi, akapata hasira kiasi gani, naye pia ana moyo, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumwongelea sana wala kumnukuu au kumjudge kwamba ameniongelea mimi, kwa sababu hajanitaja jina, hajamtaja baba mtoto wangu jina, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana, yawezekana, lakini pia sina uhakika.
Kwa sababu ya competition za kibiashara, mapi biashara ambayo anaifanya,
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, labda tuko tofauti. Mimi binafsi yangu atokee mtu leo superstar mwenzangu ashone na auze vitenge, kutakuwa kuna competition, lakini hawezi kunifikia, hawezi kuwa kama mimi kwa sababu tayari nimeingia kwenye hii biashara miaka 6. Kwa hiyo mpaka aje kunifikia afanye kazi aache kazi. Kwa hiyo nikimhate au nikimuonea wivu nitakuwa mimi ni mjinga au nitakuwa tu nina roho mbaya. Kwa hiyo siwezi kuhate mtu anayeingia kwenye biashara yangu. Tayari lazima kuwe na competition ili uendelee kufanya kazi vizuri. Umeona hata online. Zamani online walikuwa na nyodo, lakini sasa hivi heshima, kwa sababu zimekuwa nyingi na nyingi zina ubora. Umeelewa? Kwa hiyo online sasa hivi huwezi kuleta nyodo. Umeelewa? Yaani tayari kwa sababu mpo wengi na wengi mko vizuri kweli kweli. Hauwezi kusema kwamba hii namba 1 namba 2 a. Kwa sababu wote tayari mko wengi na kila mtu anafanya kazi yake vile anavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi napenda sana competition kwenye biashara. Mtu akileta competition kwenye biashara yangu mimi nakubali kwa sababu nataka nifanye ili mimi niwe namba 1. Yeah.
mtu anapoingia zaidi kwenye familia yako inakuwaje?
Yeah. Hello. Hii, unafahamu kile kicheko kile cha mheshimiwa marehemu, Mungu amrehemu. Halo, yani ni kitu kingine kabisa. Nikwambie tu ukweli. Mimi nitafuata tu sheria. Ile ingekuwa zamani sina mtu anayenitegemea, ningepigana kwa sababu kupigana naweza. Ila nitafuata sana sheria. Sana, yes. Kiukweli.
Turejelee posti yako ya ulisema ukifumania text au chochote kuhusiana na mwanamke anamtongoza labda mume wako au mume wako kamtongoza yule mwanamke, hutadili na mume wako, direct utamfuata yule mwanamke. Kwa nini ulisema vile?
Ndugu zangu, sio kweli ile nitadili naye tu, lakini sio mbele ya kamera. Nitadili naye nyumbani, tutadili vizuri tu, tutaelezana vizuri, tutapambana, ila yule ambaye anataka yeye unajua, kwa sababu kuna mwanamke mwingine ni mstaarabu, anakuibia lakini anakuwa mstaarabu, ila kuna mwingine anajimwamba fai. Sasa huyo utamfanya nini? Lazima udili naye. Hiyo ndo maana yangu. Nafikiri maana haikueleweka, lakini maana ni kwamba yuko mwanamke ambaye ni mshenzi, ana tabia kwamba yani anataka kuonyesha watu, yani mashindano. Yule ndo sio mtu mzuri, yule lazima tu mtu udili naye ipasavyo.
Yes bana, fresh. Yes, bado bado nafasi ya kukutana na Mama P kama ambavyo unamuona waga azingui kwenye dress code na nini. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Okay. Umezingatia vazi kutokana na mandhari ya leo, naona blue blue nyingi, naona unapiga blue.
Bahati pia naye ni moja sanii ambaye ameweza kuwasili hapa Mlimani City kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory.
Yeah. Hivyo blue nikasema ngoja nichukue hichi kitu cha blue kwa sababu nakuaga na collection tu zipo. Kwa hiyo nachagua kulingana na occasion unayoalikwa basi. Yeah.
Hili swala la mavazi huwa alikupi stress pale ambapo labda unatoka nyumbani na nini?
Alijawahi kwa kweli. Alijawahi. Makeup tu ndio inanipaga stress sababu sipendi kupaka makeup.
Huwa unaficha sana kichwa chako kwa sababu hii mara pia nataka tunakutana unakuwa unaficha kichwa na nini? Nini umenyoa kipara au nini?
Ni kwa sababu sijachana tu nywele, lakini na kichwa kizuri, siwezi kuficha kichwa changu sababu na kichwa kizuri. Siwezi kuficha.
Kipilipili kimetulia.
Yeah, niko sawa.
Anyways, leo ni siku nzuri kwa brother yetu Diamond, ameweza ku launch Wasafi Bet. Neno labda kwake na kitu gani ambacho labda umejifunza pia kutoka kwake.
Yeah. Kitu?
Umejifunza labda kutoka kwake?
Tunajifunza mengi kwa kijana yoyote, sio yeye tu. Kwa mtu yoyote ambaye anavuka hatua na anatumia jina lake vizuri kuwapa vijana ajira, basi lazima mtu uige. Yeah, hata kama sio kupitia beti, ni kupitia vitu vingine unaiga, kwa sababu tayari ushakuwa kioo cha jamii. Ukishakuwa kioo cha jamii, ni rahisi kufanya kitu ili kuwapa wenzio ajira. Unajua vijana wengi sasa hivi hawana ajira, ukizingatia wengi wamesoma lakini hawana kazi. Hata mimi na mfano mkubwa wa wadogo zangu wamesoma sana. Mmoja ni mwanasheria kabisa na amesoma vizuri na amepata nafasi ya juu, yani yuko vizuri, ameenda mpaka Mauganda huko mawapi, lakini hana ajira. Kwa hiyo ikitokea kijana mwenzetu anatoa ajira kama hivi, lazima tusupport. Yani hate na kila kitu tunaweka pembeni, tuna support.
Sababu ni nini unahisi sasa hivi vijana wengi wanakuwa wanasoma, wanajituma, wanakuwa na juhudi, lakini mwisho wa siku ajira zinakuwa zinakosekana?
Kiukweli sijui sababu, lakini nashauri waliangalie kwa jicho la pili sana, yani jicho lingine sana, kiukubwa zaidi, kwa sababu itafikia wakati wazazi watachoka, wataacha kusomesha watoto wao. Wataona kwamba kuliko nisomeshe bora nimpe mtoto wangu mtaji, hii hela ambayo nataka kusomesha let's say kwa miaka 6 au miaka 4 ya kumaliza chuo, bora nimpe mtoto wangu mtaji au nimwekee mtaji kwa ajili ya kufanya biashara au kufanya kitu kingine. Kwa sababu tayari unakuta mzazi anahangaika, anauza viwanja, anauza miradi yake ili kumsomesha mtoto. Anaamini kabisa kwamba mtoto akimaliza shule atakuja kunisaidia, atapata ajira, atakuja kunisaidia. Lakini mwisho wa siku inakuja inakuwa maumivu. Alafu watoto wale wa chuo tayari sijui wanakuaga wanajidanganyaga nini maskini. Wakishamaliza chuo wanaamini katika kupata kazi. Na wakiwa labda ndo kama hivi dada, una sehemu, unajuana na watu, wanaamini watapata kazi kwa haraka, lakini inakuwa tofauti. Kwa hiyo usipowapatia pia kazi wanakuwa wanaona kama wewe una hate au haujishughulishi kuwatafutia kazi, you know? Kwa hiyo yani kiukweli waliangalia kwa jicho lingine tena, kwa sababu itafikia karne ambayo watu watakataa kusoma yani. Umeelewa? Kwa sababu ajira zimekuwa ni yani kazi sana kupata. Kwa hiyo ikifikia ile hatua ya kwamba watu watakataa kusoma, ile ni mbaya. Tunahitaji wasomi ili watu ambao hawajasoma wakombolewe. Kwa hiyo waangalie sana wasomi ambao wanatakiwa kupata ajira. Hilo tu. Yeah.
Sasa Jackie, kuna baadhi ya watu wanatamani sana muwape ajira, lakini kulingana na majina yenu, umaarufu wenu, wanakopa kwa namna fulani. Hivi mtu akitaka kufanya kazi kwa Jackie, amfuate nani au afanye nini?
Mi binafsi sio muongo, mimi sina ajira kwa sababu nina ndugu kibao wana shida. Kwa hiyo najikuta tena hao hao ndo nawapa ajira. Yaani ajira zimekuwa ni ngumu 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 kweli kweli. Kwa hiyo mimi binafsi ninawaajiri mpaka sometimes unasema Mungu wangu, hii huruma itanifanya, yani itanitokea puani. Kwa sababu tayari unakuta unawaajiri nyumbani wengi, dukani wengi, kwenye cherehani wengi, you know? Hivyo na mimi na hizi vitu vya mtaani, mimi nafanya biashara, mimi ni machinga kweli kweli. Mimi ninapaka vijiko vya mishkaki vile nimeweka watu. Na vijiko vya mishkaki vile nimeweka watu. Nimeagiza mabegi sasa hivi naanza kuuza vitenge barabarani, wale watu wanaokaa kwenye mataa wale, you know. Kwa hiyo natoa ajira nyingi ambazo ziko yani ziko ambazo hazitangaziki, lakini tayari ni waajiri wangu. Kwa hiyo nina ajira nyingi. Sometimes nasema napata hela, lakini mbona kama hela zote zinaishia kwa waajiri, you know. Kwa hiyo kiukweli kazi zimekuwa ngumu, ajira zimekuwa ngumu. Kama wasanii wana uwezo wa kufanya kitu kama hivi Diamond akaajiri watu wengi, unafanya, tunashirikiana, tunafanya kitu ili na wenzetu wapate riziki, wapate kuingiza mkono kinywani.